Habari, leo tupike mkate kwa kutumia mvuke. Kwenye unga ya nusu kilo nitaweka vijiko 2 vya chai hamira, vijiko 4 vya chakula sukari, nusu kijiko cha chai chumvi. Nitachanganya vizuri, nitaongeza na siagi kijiko 1 cha chakula. Nitaichanganya mpaka ishike kwenye unga. Nitaanza kukanda unga na nimetumia kikombe 1.5 cha maji. Weka kidogo kidogo, maana unga unatofautiana kwenye kunyonya maji. Nitakanda vizuri mpaka unga utakapolainika kama hivyo. Nitaongeza kijiko cha chai mafuta, nitakanda na kisha nitaweka kwa nusu saa ili uumuke. Na baada ya nusu saa unga uliumuka vizuri. Nitautolea hewa kwa kuukanda. Kwenye kuoka mkate huu mimi nitatumia hichi kibakuli cha chuma na vikombe vya kawaida kabisa hivi vya nyumbani, lakini visio vya plastiki. Nitapaka siagi kwenye vikombe. Hii husaidia baada ya mkate kuiva utoke kwa wepesi. Na mkate huu unaweza ukapika kwa kutumia jiko hata la kuni, mkaa, gesi, majiko yote unaweza ukapikia. Hapa ni ugaa unga mara mbili na nitaanza kukata madonge, na utatengeneza donge kulingana na kifaa unachookea. Mfano hapa nilitengeneza kwa ajili ya kikombe. Unatakiwa donge lako lisijae mpaka juu, yani liwe hivyo nusu ya kikombe. Kwa hiyo hapa nilitengeneza na nusu nyingine ambayo nilikuja kuweka kwenye hichi kibakuli hapa. Na unaweza kuacha kama kwa dakika 5 hivi, na baada ya hapo utachukua sufuria ambalo litaweka yani vyombo vyote hivyo ulivyowekea madonge kama hivyo, na utaweka maji. Maji yawe chini kabisa, yasiwe katikati, maana kwenye kuchemka yanaweza karukaruka na kuharibu mkate wako. Kwa hiyo nitafunikia kwa dakika 45 mpaka lisali 1 ili mkate uive. Na hapa baada ya dakika 45 utachukua kijiti na utachoma kwenye mkate. Kikitoka kikavu kama hivyo, basi mkate wako upo tayari. Na kwenye kutoa unaweza ukachomeka kisu au kijiko pembeni hivyo na ukatoka kwa wepesi. Na mkate huu huwa ni mlaini sana na ni haraka kuupika, na kama unavyoona ndani umeiva vizuri.